Mtazamaji, tumetoka kutazama wimbo unaitwa Far Away kutoka kwa Chuga Princess, anaitwa Nally, miongoni mwa wanamuziki ambao wanawakilisha vizuri sana kutoka Arusha A Town, na anatokea Masters at Work.
Far Away. Masters at Work.
Otherwise kuna vitu tofauti, lakini mpaka dakika hii sisi tunajua anatokea Masters at Work.
Atatuambia Masters at Work.
Swali ni kwamba mara kwanza unakuja hapo ulikuja na Taji Liundi
Yeah.
kama ni mkurugenzi, ni CEO, ni
Mkurugenzi yeye alikuwa ni manager Nali.
manager wa Masters at Work.
Yes.
Yes.
Okay.
Taji alikuja kama mkurugenzi kwa Masters at Work.
Kama mkurugenzi wa Masters at Work.
Lakini pia ni boss wa Nally.
Na boss wa Nally. Na alikuja kumtambulisha kwenye Kwa nini leo umekuja peke yako?
Yes. Kumtambulisha.
Sijajua kama naye alikuwa anatakiwa kuja au mmempigia simu hajatokea. I really don't know about that. Lakini
Tumempigia simu hajatokea. Kivipi?
mimi nimepokea simu ya mimi kama mimi. Sisi nije kwenye interview.
Na kwa nini kwanza simu mpokea asipokee manager? Tuanzie hapo.
Kwa nini simu upokee wewe?
Boss.
Kwa sababu mmenipigia kwenye namba yangu
Okay. Kwa kosa ulilofanya TC, ungempigia simu Taji. Tuna interview na Nally Music.
Kwenye profile ya Instagram yako umeandika namba ya nani pale?
ya kwangu.
Mpaka sasa kufuta.
Ya kwangu.
Nilipaswa kumpigia nani wakati kwenye profile Instagram kuna namba ya Nally? Nimpigie nani?
Okay, so Nally, na maana hauna any management, kwa nini namba imekaa kwa sababu wasanii wengi sisi tumezoea kwenye bio zao wanaweka namba za managers wao au watu wao ambao wanapaswa kupokea simu zao.
Namba ya manager, yes.
Kwa kweli mbona iko tofauti?
Kwa sasa hivi I don't know how to put this, but kwa sasa hivi sina manager. And actually mbona namba ilikuwepo pale muda mrefu ni ya kwangu. Namba ilikuwepo pale ni ya kwangu kwa muda mrefu. Labda email actually ndio ilikuwa email ya Taj, but namba ilikuwepo ni ya kwangu.
Kwa email umeitoa pia?
Yeah, it's my account, it's my Instagram account. So every detail is supposed to be mine. I don't know.
Now
Na kuna neno lilikuwa limeandikwa Nally Taken.
Taken, na kuna pete pale ilikuwa kama ka engagement fulani hivi iko pale.
Halipo.
Ujue wait kwanza, ujue raha ya showcase tunaongea masuala mengi, mahusiano, ni story.
Sisi tunataka tupige story tu, yani be free.
Na sisi tunajua unajua kuimba. Yaani kama kuimba tunajua unajua kuimba tu. Sasa leo kidogo kuimba kidogo kidogo tu pembeni.
Kutudhihirishia umefikia pazuri, tumeona Far Away, tumeona mangoma mengine kutoka kuko I Love You.
Yes, tumeona I Love You. Tumeona Nally kwenye fashion anafanya vizuri, lakini sasa tunataka kupata kidogo.
Kuna fashion una tuzo. Tuanzie huko kidogo, tupige story kama hutojali.
Taken, why Taken imetolewa?
Actually ukizungumzia mtu ambaye yuko taken, inatakiwa kuwe kuna kiashiria labda he or she is married, labda engaged, in any way, yes, but I sijawahi kuwa engaged, sijawahi kuwa nimeolewa, kwa hiyo
No? Engaged, yes. Lakini okay, why ulifuta neno Taken kwenye bio yako Instagram?
kwa sababu siko kwenye mahusiano.
Ni nani alikwambia weke pale mwanzo?
Ngoja tusipepese, ngoja tusipepese.
Umesema hujaolewa.
Ulivyokuja na Taji kipindi kile ulikuja kama bosi wako, lakini mkiwa kwenye mahusiano.
Yes, sure.
Na ulituambia hivyo kwenye showcase na kipindi kiliruka hivyo, sio?
Ndio.
So
Uko kwenye mahusiano na Taji au umeachana?
Jamaa, swali kali.
Make wewe unazunguka sana kwenye nani?
Basi taratibu, acha taratibu basi. Upo kwenye mahusiano au haupo?
Taken nini?
Hilo neno kuachana unajua ni neno kali.
Basi ni mjomba na
Upo kwenye mahusiano Nally ama la? Ishie tu hapo mjomba.
Nally ananiuzi.
Hata kuna siri anachelewesha.
Unachangia.
Sio kuchangia. Sababu utupe jibu. You just be straight. Tumalize.
Okay, if I'm going to be straight.
Yes, changamka. Yes, Nally.
I am not in a relationship quietly sometime.
Sometime.
Yeah, for quite some time I'm not in a relationship. I'm not taken.
You're not taken.
You're not taken.
Ken. Yeah.
So that means, okay, hapo hapo kwanza achana na masuala ya relationship. Wewe ni manager wa Masters at Work, lebo ya Taji Liundi.
I was.
You was.
Former manager.
Okay. So na kazi pia umeacha.
Kwa hiyo mapenzi kwenye mahusiano haupo na kazi pia haupo.
Umeacha. Kwa nini sasa?
That's the problem of being in a relationship na mtu ambaye unafanya naye kazi.
No.
Kipi kimesababisha Kimoja kiachie.
Kimoja kiachike? Ni mapenzi au ni
Ni kazi, mapenzi?
Nadhani mapenzi hayajasababisha mapenzi yaishi. Kazi ndio imefanya mapenzi yasimame. Kuna mapenzi kuisha na mapenzi kusimama na kutokuendelea.
Oh, so nyinyi mmesimama, mjaachana rasmi.
Kumbe hamjaachana, mmesimama, mmepeana gap tu. Mmepeana time.
Mapenzi kusimama namaanisha kwamba tuweze tukaachana, lakini sio kwamba mimi nikawa sina mapenzi na yeye au yeye akawa hana mapenzi na mimi.
Okay.
Yes, siwezi kumzungumzia.
Kwa akikumisi anakutafuta, ukimisi unamtafuta. Ndio maana yake.
No, we didn't do something like that.
Yeah.
Yeah, toka tuamue kwamba hatupo pamoja.
Okay.
Lakini nikisema hivyo namaanisha kwamba au tuishie hapo hapo. Hatupo pamoja.
Nally, wewe ni mwanamuziki wa kike.
Yeah.
Kuna changamoto nyingi sana ambazo watu wanasema wanamuziki wanaziface kwenye game ya muziki. Kwako wewe kipindi uko na Taji akiwa bosi wako, akiwa mpenzi wako, ambazo ulikuwa unaziface hizo changamoto na sasa hivi zikoje? Yaani kwamba Taji alikuwa anasaidia wewe kuto kuziface hizo changamoto ambazo sasa hivi uko free sasa.
Yeah, Changamoto ni nyingi, na kwanza a lot of people hawakuwa wanajua kwamba mimi niko free, kwa hiyo labda kuanzia sasa hivi ndio wanaweza wakajua kwamba mimi I'm free.
Tumia kwenye kazi.
And actually nikimaanisha kuwa I'm free
Unamaanisha nini?
Kazi wise,
kikazi. Yes, kwamba nilikuwa niko na manager au na management ambayo inasimamia kazi zangu and I was the manager. Kwa hiyo hata kama ni vitu vingi mimi ndio nilikuwa naenda front. Kwa hiyo hata mimi sasa hivi nikimfuata mtu nikamwambia nina kazi yangu na nini, labda nikikufuata wewe nahitaji interview na nini, hauwezi kuona ni ajabu kwa sababu always I'm the one who is in front kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kwamba tu ambacho kimepungua ni yule mtu ambaye alikuwa ana invest pesa. Yes.
Kwa sasa hivi muziki wako unajitegemea wewe mwenyewe.
Tukiongelea kwenye muziki. Yeah.
Pesa za kufanya muziki unazipata wapi?
That's the challenge. That's why mnaona kwa muda mrefu kidogo sijaachia ngoma. Yes, sijaachia ngoma kwa sababu ngoma zipo, audio zipo, but siwezi kuachia ngoma nikaitupa, na inabidi niwe na strategies nzuri. Thank God nimesaini mkataba na distribution company kubwa Ziki. Kwa hiyo nikitaka kuachia muziki wangu sasa hivi inabidi niuachie kwa ukubwa. Yes, kwa sababu sifanyi tena muziki kwa kuungaunga, inabidi niachie kwa ukubwa. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe naangalia nafanya muziki peke yangu, so how am I going to move forward na nitafanya nini ili niwe tofauti na vile nilivyokuwa. Yeah.
Ulikuwa ni manager wa Masters at Work?
Yes.
Kulikuwa kuna swali la last time tulikuuliza endapo kuna wasanii wa kike, wewe ulikuwa ni manager mwenyewe, utawezaje kujipush wewe na kuwapush wasanii wa kike wenzako? Ukajibu so far kutokea kwa by that time, kwa that means wakitokea utaweza kuwahandle vizuri. Mpaka wanaacha Masters at Work kazi, kuna msanii gani yote ambaye alikuwa nyuma yako badala ya wewe?
Actually, hakuna msanii wa kike ambaye mimi nikiongea honest speaking ambaye mimi nilishawahi kumapprove. Yes. Kwa kama kuna msanii ambaye alikuwepo au yupo, it was out of my knowledge.
Au kuwahi kumapprove kwa sababu haukutaka au mezani haikuja file la namna hiyo?
Kiwango.
Kuna sehemu ambapo msanii kama msanii, mimi ni msanii. Kuna sehemu ambapo natakiwa nifike. Na naona kabisa bado sijafika. Na kufika sio kwa sababu ya kuna msanii mwingine yupo nyuma. But kuna focus inakuwa haipo. So let's focus on what we have on the table. Let's finish the food on the table. Then kama hatujashiba tutaagiza kingine, si unanielewa? But we didn't finish the food on the table, we want to order something else. Sio vile ambavyo mimi naweza kuoperate. Kwa hiyo kama ni kusema msanii wa kike ambaye amewahi kuwa chini yangu mimi, hakuna. Na walikuwepo but they were out of my knowledge, na mimi nilikuwa najua kwamba wapo. It was nikisema out of my knowledge sio kwamba sikuwa najua, but sikuwa nimeapprove. Kama mimi I'm the manager of the label, I'm supposed to approve and know hichi kitu kinafanyikaje, hii hela inaendaje, inaenda wapi na nini, but sikuwa sijawahi hakuna msanii wa kike ambaye mimi nimewahi kuna nini.
Wewe ndo manager, yes.
Yes. Na wapo ambao nilishasema okay, can you stop or forget about this, and then vitu vikawa havifanyiki. Kwa hiyo nilikuwa naonekana in a way mimi ni binafsi, but it wasn't like that. Sio unanielewa, eh?
So
let's not lose focus on what we have. Tumalize kwanza and then kuna hatua ambayo mimi nitafika nikisema huyu ni msanii wetu, yuko chini yetu, everybody understands. Unamwona Nandy mpaka amekuja kumtoa Yami. Hivi mimi nakuja kusema labda tuna launch msanii wetu, mimi na Nandy tuna launch wasanii wetu. Nani watu watakuwa wana focus naye sana?
Nandy.
Nandy, kwa sababu tayari kuna sehemu
She is somewhere. Yes, she has all the meaning ya kusema kwamba mimi naweza kummanage msanii. I was nowhere.
In the meantime. So ukiniletea msanii mwingine ukiniambia msanii tu manage, tuweke hela hapa tufanye nini? Where am I? Nimefika wapi? I am not there yet. So let's reach somewhere ili niweze kuwa na mimi mwenyewe niwe na roho ya kusema okay, I am able to help somebody else.
Ndio uweze kuchukua.
Okay.
Okay, so that means kwenye Masters at Work palikuwa pana hiyo shida nyingine ambayo apart from nyinyi mahusiano yenu, lakini kuna hiyo changamoto kwamba wewe ni manager lakini unaingiliwa kazi zako.
Yes, kama I am a manager,
Usimami ni manager wa jina, haikuwa manager like official, wewe ni manager.
yes, kwamba mimi naweza kuapprove kitu hichi kifanyike, hichi kifanyike.
Kwa sasa unaweza kukubali kwamba mapenzi na kazi vitu vikichanganyika vinakuwa sio vizuri.
Two different thing, have you five.
Haufikiri ni wivu wako tu ndio ulikuwa unasababisha?
Hi.
Why are you laughing?
Oh. Kwamba
Haufikiri kwamba ni wivu wako tu ndio ulikuwa unasababisha kutokuwapa nafasi watoto wa kike Masters at Work?
Wivu.
hapana, siwezi kusema ni wivu kwa sababu hakuna hata mmoja ambaye alikuwa yuko na mahusiano na mwanaume wangu.
Wivu haimaanishi,
Aliyekuwa mwanaume wako.
Oh, yes, oh God.
wivu haimaanishi kwamba, unajua wivu ni kwamba hata kufikiria kwamba huyu inawezekana akiwa karibu na huyu kuna kitu kinaweza kikatokea.
I've never judged au kuwa na tatizo la wanawake na Taji.
Okay.
Yes. I've never had that problem with him.
Naomba utuimbie akapela ya I love you, alafu nitakuja na maswali mengi.
Na baada ya hapo utuimbie wimbo ambao mliimba na Taj.
God.
I hope bado unakumbuka or else.
No.
Au pia ngoma pia imetupwa kapuni pia.
Ilishatoka in a video, it's got everything, but
Naomba I love you akapela.
okay. Nipo kwenye dunia yako, omni wako, wa moyo wako. Niwe kama mboni zako, nitumie utazamapo, mwenye moyo wako. Wenifanye niwe ubavu wako, unione ulalapo, ulalapo. Wenifanye niwe katunda lako, kwangu raha umegapo, umegapo. That's I love you.
Mbona ngoma I love you na haupo kwenye mahusiano?
Kwa hiyo Tunda
Ama kuna mwingine tayari kasha replace?
sasa hivi analimenya nani?
Mi huyu bwana, mi maswali yake mi siyataki.
Njoo basi na ya kwangu mepesi. Kwa hiyo Tunda ambaye unamwongelea hapo Kamega ni nani? Hauko kwenye mahusiano ama tayari kipindi unaacha huku ulikuwa ushapanda mtu mwingine?
Kata mti panda mti.
Hivi kwani inachukua muda gani kutoka kwenye mahusiano kuja kwenye mahusiano?
Kwani shilingi ngapi?
Kwa shilingi ngapi? Yaani unatoka hapo unasema okay, dakika 5 nyingi, ukiona haja kutafuta dakika 5 unapanda mti mwingine.
Tukapale tutazama kidogo. Au ndio ule msemo kwamba usije ukafanya boyfriend wako, mpenzi wako akakuzuia kuonana na mume wako.
Yes, my boyfriend. My boyfriend, don't make me miss the opportunity to meet my husband. I'm sorry.
Okay.
Ngoja kwanza naye, twende taratibu.
Kwa Kiswahili afu na Kiingereza kidogo.
Kwa Kiswahili, yani unatuchanganya kwa sisi ambao tumesoma shule ya msingi Mlali B.
Au nani ameongea?
Sio primary.
Nani ameongea Kiingereza mimi ni tafsiri.
Ehe, sisi ambao tu ngoja kwanza, ngoja rudie.
Mpenzi wangu, mpenzi wangu.
Rudia, rudia.
Okay, my boyfriend, please don't make me miss the opportunity to meet my husband.
Okay, Kalimali nipo hapo.
Tafsiri, tafsiri.
Mpenzi wangu, yani wewe hapo mpenzi wangu mimi. Sije ukanifanya nikakosa bahati ya kukutana na mume wangu kipenzi.
We.
Sasa uliza mkalimani anatoka wapi? Kanyigo.
The beautiful from Kanyigo. Sisi Timzo.
Niambie ugumu ambao sasa hivi umeupitia kwenye maisha ya muziki tangu ukiwa kwenye chini ya lebo na management, na sasa hivi umeingia pia kwenye kampuni kubwa. Huoni kwamba pengine ulistahili kukaa mwaka au miaka miwili upate ufahamu, uone namna gani ya kukaa na kuishi kwenye record label kubwa?
Actually, I've been in a kind of life kwa muda wa miaka 5.
Okay.
Unanielewa? Mimi kama mimi, wakati naingia kwenye haya maisha, I was really young. Sawa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mimi kama mimi nilikuwa sija focus navyo kwenye maisha yangu.
Okay.
Na najua kitu gani nakihitaji, lakini sikuwa nimefocus nacho kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo nilikuwa naviona ni muhimu zaidi ya vile ambavyo navihitaji. Yes. Kwa hiyo it reaches a point Where mtoto wa kike anaona kabisa kuna vitu vingi kwenye maisha yangu sasa hivi nilikuwa natakiwa niwe nimeviachieve. Kuna meme zinakuwa zinatembea sana, zinasema kwenye diary yangu sasa hivi natakiwa niwe nimeolewa, nina gari, nina nini, sijui unanielewa.
Na gari na nyumba na vitu kama hivyo.
Yes. Kwa hiyo hata mimi kwenye ndoto zangu nilikuwa nategemea sasa hivi kuna maisha fulani nakuwa niwe nimesha yafikia. Lakini nakuta bado sijafikia. Na kila nikijaribu ku focus kwenye ile situation ambayo natakiwa niwepo nayo, kuna vitu ambavyo vinakuwa haviendi sawa.
Okay.
Yes. Kwa hiyo maisha yangu yanakuwa hayako pale ambapo nilikuwa nataka yawepo, kwa sababu kuna kitu ambacho hakiwezi kukaa sawa kama unafanya kazi na mpenzi wako.
Okay.
Yeah.
Lakini unakumbuka mimi mlipokuwa hapo kuna dua yangu niliomba.
Tumejiandaa kushona sare watu hapa.
Tulisema kwamba ikitokea
Kuna subiria kadi. Na wakazai na mapacha. Nakumbuka uliongea point.
No, yeah, amen.
Kwa nini dua yetu mmeikatisha?
It's something ambacho sidhani kama kuna sehemu yote tumewahi kukizungumza, but mahusiano yangu mimi na
Alikuwa mpenzi wako.
yes, alikuwa mpenzi wangu. Hatukuwahi kuwaza kama tutakuja kufikia hatua ya
Kuwa na watoto.
no, kuoana.
Ile watoto mlikuwa mna plan hizo.
Yeah, hizo ni baraka ambazo huwezi kuzipinga kwa namna moja nyingine, and we have tried for some
Okay.
Sure.
times and then baraka za Mungu tu zilikuwa zime. But kwa swala la ndoa na yeah, tulikuwa tunaishi ndoa kama tumeishi kwa muda wa miaka 4 5 pamoja, nyumba moja, tunalala na kuamka pamoja, hiyo ni ndoa, hiyo ni ndoa tosha.
Okay. Kiserikali wewe uko umeshaolewa tayari. Kwa sababu kiserikali ni miezi 6 tu. Pika pakua wa kwako wewe.
Nally, achana na tisi, tuachana na masuala ya muasisi, yashapita hayo.
Kiserikali.
Yaani hawezi tena kurudi.
Oh, I'm glad.
Yes, Nally Boutique ni kwa sababu huku upande huu mwingine kofi hakuna, yani pana giza, au hiyo ilikuwa ni one of the plan kwamba Nally pia ubaki kwenye fashion kama sasa unafanya vizuri, tumeona mpokea awards mwaka juzi, mwaka jana.
Huyu.
So na itaendelea hivi sasa hivi since you are single and you are focused kwenye kazi zako.
Okay, always mimi sikuwa nataka kufanya vitu peke yangu. Kuna vitu vingi ambavyo tumeviachieve pamoja na aliyekuwa mpenzi wangu, and I am really proud of those things. Kuna mambo mengi ambayo nilikuwa siwezi kuyafanya bila yeye.
Okay.
Yes. Kwa hiyo nikizungumzia fashion, mimi fashion show ya kwanza na perform ni fashion kubwa sana hapa Tanzania. Mwaka juzi ambayo ilikuwa ni mwaka jana ambayo ilikuwa ni Lady in Red.
Okay.
Yes. Na mwaka huo huo nimeperform Swahili Fashion Week.
Swahili Fashion Week.
Swahili Fashion Week.
Yes. Ni majukwaa makubwa sana kwa an upcoming designer kushiriki.
Yes.
Unanielewa? Kwa hiyo mimi wakati naanza fashion, mimi nilikuwa napenda sana kuvaa, napenda kupendeza. Alafu I know how to design something. Mimi nilikuwa natengeneza nguo, nazi tengeneza na gundi na fabric
Okay.
Yeah.
na glue, naziunda navaa kama ni one time clothes. And then nikasema kwa nini nisifanye hii kama biashara? Kwa sababu nikifika sehemu watu wananiambia yes, umependeza, hiyo nguo ni nzuri. Nikasema kwa nini nisifanye kama biashara? So nikaamua kuinvest kwenye kununua mashine za nini za kuanza kushona, and then nikajifunza kushona for quite some time, and then nikaona okay, this is good, I can do something out of it. Nikaanza kushona. Na nilivyoanza kushona tu gladly, so I mean Lady in Red ilikuwepo iko njiani.
Lady in Red.
So nilipewa opportunity as a jukwaa langu la kwanza kabisa.
Ulipewa opportunity ama Taji Liundi alikuwa behind of it wewe kupata hiyo chance?
I paid for it. Nikisema kupewa opportunity ni kwamba walikuwepo madesigner wengi na walikuwa wanataka designers wachache, na mimi ndo mara ya kwanza na showcase, sina experience yoyote kwenye nanilio. Kwa hiyo hata Taji alikuja kama mgeni mwalikwa.
Okay.
Yes. Kwa hiyo nilitengeneza collection yangu nika present na watu waliipenda sana. So nikaona okay, I got something in the fashion. Kwa hiyo ndo maana kuanzia hapo nikaamua kuifanya iwe serious kazi yangu na inaniendeshea maisha kwa namna moja ama nyingine.
Taji ni MC mkubwa sana.
Kwani si tumesema, lakini tumeshaachana na hilo swala.
Sikiliza swali.
Okay.
Taji ni MC mkubwa sana. Na wewe kazi yako ni ya fashion. Kuna siku yote umeshawahi kumvalisha?
No.
Why?
It's a big challenge.
How?
How? Wakati designing, Mtu wa karibu anatakiwa.
Inabidi yeye ndio Modo wako.
Yes.
Au haudili na nguo sana za kiume, unadili nguo za kike?
Ah, mnadili nazo zote. Za kike nilikuwa nimefocus sana, za kiume nilikuwa natengeneza moja moja ili kutengeneza exposure. I remember one day nilinunua kitenge, nikaamua kumshonea shirt.